Uchaguzi upo na utakuwepo, na mimi nimejiandaa kupiga kura.
Uchaguzi upo, mimi nipo tayari kupiga kura.
Uchaguzi upo. Nimejiandaa kupiga kura. Kiongozi atakuja mtaani kwangu ambaye kama ananifaa nitamchagua.
Na uchaguzi huu upo na wananchi wote watapiga kura.
Nipo tayari kupiga kura, nasubiri uchaguzi ufike. Tunasubiri kwa hamu sana.
Uchaguzi upo kama kawaida na mimi nimejipanga.
Kwa jina naitwa Mama Nahia au Mama Fahadi. Jina lilozoeleka kwa hapa kazini naitwa Mama Nahia. Nikitathmini uchaguzi wa safari utakuwa mzuri kama uliopita, maana tunaamini kwamba vyombo vya habari, vyombo vya ushirikiano na vyombo vya kutulinda pia vipo. Hao wanaoongea waache tu waongee. Kikubwa kujiamini na kujiandaa kwamba mimi nimejiandaa kwenda kupiga kura, kumchagua mtu aliye sahihi na mtu ambaye unajua atakuongoza vipi na uliyemkubali. Maanake sio kulazimishwa wala kuchaguliwa, ila ni wewe mwenyewe maamuzi yako ndani ya nafsi yako. Uchaguzi upo na utakuwepo, na mimi nimejiandaa kupiga kura. Muda utakapofika mwafaka asubuhi nitatoka nitaenda kupiga kura, nitaendelea na shughuli zangu.
James Moses Mkude, naishi Mbagala. Ingia nianze kuona na kushiriki uchaguzi wenu wa pili. Wakati nilishiriki uchaguzi wa Magufuli. Nilipiga kwa mimi nalinganisha kwa uchaguzi huu utakuwa mzuri. Umeona? Japo kwamba watu wasusia susia, lakini uchaguzi huu utakuwa mzuri na uchaguzi huu upo na wananchi wote watapiga kura. Kuchagua wabunge, kuchagua viongozi ambao hao wanastahili kwamba uchaguzi huu viongozi wao ni bora. Kwa uchaguzi ni upo. Kwa hiyo naomba kwamba wananchi wote au Tanzania wote walijue hilo kwamba uchaguzi upo. Vijana naambia kwamba umeona uchaguzi upo na vijana wajitokeze kupiga kura. Ikiwa kwamba watu wamejitokeza kwenda kutoa vitambulisho vya kupiga kura, ndio maana uchaguzi upo. Kwa hiyo vijana wote wajitokeze kupiga kura, uchaguzi upo. Uchaguzi upo. Vijana wajitokeze kwa wingi waende kupiga kura, uchaguzi upo. Mimi nasema kwa watu wajitokeze kwa wingi kwenye kugombea, wagombee nafasi zao, uchaguzi upo. Ikiwa mpaka tume ipo kimya, basi uchaguzi upo. Na kama uchaguzi hamna, tume itaamua kwamba uchaguzi hakuna. Kwa hiyo itangaze tume kwamba uchaguzi upo au uchaguzi hamna. Basi kama imetangaza uchaguzi upo, basi uchaguzi upo. Kwa vijana wote wajitokeze kupiga kura, uchaguzi upo.
Kwa majina naitwa Jonisia Gido, kwa hapa Dar es Salaam, natokea Kinyerezi. Huu utakuwa uchaguzi wangu wa pili. Uchaguzi lazima uwepo na tutapiga kura. Nipo tayari kupiga kura, nasubiri uchaguzi ufike. Tunasubiri kwa hamu sana.
Jina naitwa Ali Hamisi, ni mkazi wa Buguruni, Dar es Salaam. Miaka 19 nadhani. Nimekuwa nikishiriki uchaguzi kikamilifu kabisa. Uchaguzi upo. Uchaguzi upo, naam. Mimi nipo tayari kupiga kura. Nasubiri uchaguzi ufike, nasubiri kwa hamu kubwa. Vijana wenzangu katika kuhakikisha tunachagua wabunge, madiwani na rais.
Jina langu nafahamika Maganga Christopher Maganga, maarufu Ngosha mzee wa Kashata. Naam. Mkazi wa Bonyokwa Canada. Mimi nitakuwa uchaguzi kama wa sita. Maana nimeanza hizi za Mkapa. Maana sasa hivi vurugu ni kubwa tofauti na kipindi cha chama kimoja. Kuanzia kwa Mkapa mpaka dakika ya vurugu zinaweza kufanyaje? Moto unaweza kuwaka zaidi. Uchaguzi upo. Kikubwa ni kushiriki kupiga kura. Sio kwamba kukaa kwa sababu mtu kulishwa na maneno ya mtu fulani ukaacha kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila binadamu, kila mwananchi wa Tanzania. Naam. Mimi niko tayari kupiga kura. Nimejiandaa kupiga kura. Nimejiandaa kupiga kura. Kiongozi atakuja mtaani kwangu ambaye kama ananifaa nitamchagua. Wawepo watakaoamua kushiriki uchaguzi tushiriki. Mimi naweza kumweleza mtu uchaguzi na maamuzi yangu ya kuchagua kiongozi ninayemtaka. Kwa sababu unaposhindwa kwenda kuchagua kiongozi, mara tuishi maendeleo ndani ya mtaa wangu au sehemu ninayoishi. Hata kiongozi anapokuwepo, japokuwa anaweza kuwa na mwendo mdogo mdogo, lakini tutaenda naye hivyo hivyo. Kama atakuja mwingine mwenye kasi zaidi, tutaenda naye vile vile. Mimi huwa sina, mimi kiongozi wote mtaani anayekuja, huwa namunga mkono. Kwa chama pinzani, kwa chama gani, madam ni kiongozi katika mtaa wangu au eneo langu husika, lazima nimpe company.